Hallelujah. Pigia mwenzako high five, mwambie you look very smart. Mpigie high five, mwambie you look very smart today. Hallelujah. Na kama kukuwa la Sunday mwambie karibu Sunday hii. Kama huyu hataki kukutabasamia, si utabasamia huyo mwingine iko next. Mpatie banana smile. Unajua banana smile ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hawajui banana smile. Hallelujah. Na mwenzako akiwa smart unamwambia ako smart. Sikuwe na wivu, si ni kweli? Mungu ni mwema, si ndio? Tulimiss sana Ann Jambi. Hebu nisalimie tu sana. Nilikumiss la Sunday. Kama hawakukumiss nilikumiss. Hallelujah. Pastor wetu tunakuheshimu, Mungu akubariki sana. Ni mama ambao ninayemuenzi. Ninamchukua kama mama yangu. Hallelujah. Anaponiambia usifuate hapo, fuata hapa, ninafuata. Bwana Yesu asifiwe. God bless you mami. God bless you so much ndugu yangu Omanje. Pastor Omanje, God bless you so much. Ninakuheshimu sana. Mungu akuinue, akuhifadhi. Tuwe pamoja. Hallelujah. Na kila mmoja katika nyumba ya Bwana, nyinyi ni watu wa maana sana kwangu, kwa sababu mahali mumenifikisha kweli Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti Judy, nakushukuru sana. Mungu akubariki mami. Hallelujah. Na waimbaji wote sitawasahau, nyinyi ni watu wa maana. Hallelujah. Mashamanzi, God bless you. And Oscar, unatumia Biblia vizuri sana. God bless you so much. God bless you. Hallelujah. Tunashukuru sana sababu ya baba yetu hayuko. Niliongea naye juzi akaniambia atakuja, lakini nashukuru Mungu sababu yake ametupatia hii. Yeye ndiye ako na neema hii. Hallelujah. So tunashukuru Mungu. Unapoomba usimalize maombi. Mimi wakati ninapoomba kwa nyumba hakuna neno ambalo ninaweza kata kama sijamtaja Bishop Lawrence. Hallelujah. Sababu kuna vita ambavyo anayepigana ambao wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe. Unapomshikilia kwa maombi tutaenda mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema sitachukua muda mwingi sana. Kwa wageni wetu, God bless you so much. Feel at Jesus. At Jesus. Hey, kuna wengine wanasema niseme futa mafiti. Futa mafiti. Anasema fit. Fit ni sawa. Foot ni gani? Ni moja. Hallelujah. Kuna wengine hawakujua hiyo. Tupigie evangelist makofi. Hallelujah. God bless you. Kizungu unajua saa zingine ni ngumu. Na wale pia wanaweka kwa media, ukisikia mali nimeng'oa kizungu usipost. Niliona ingine niling'oa bwana. Ingine pasa niling'oa hapa lakini nilipatana na tuwapigie makofi, wanafanya kazi mzuri, si ndio? Unajua ukikula mayai sana inaweza pita. Lakini Mungu ni mwema. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni mtu wa maana. So leo ninataka kupeana title ambayo inaitwa The Last Call. Hallelujah. Your last call ama your last prayer. Bwana Yesu asifiwe. Why is it nasema your last prayer? Nimesikia hapa wale ambao wanaendesha hii ibada. Hallelujah. Wamesema vizuri sana ya kwamba kuna vitu ambavyo zimetajwa mahali hapa, nikashika moja. Kwanza nikaona yule mama ambaye alikuwa anafanya uzinzi lakini akawa anataka kupigwa na mawe. Huyo dada amenibariki sana alipotaja hapo, wakati ambao alikuja kumpiga na mawe, ya kwamba kuna maneno ambao wanadamu walikuwa wamemaliza, wameweka conclusion. Hallelujah. Ya wakasema huyu mama destiny yake ni kifo. Hallelujah. Destiny yake ni kuuawa. Lakini ninashukuru Mungu kuna kitu ambao huyu mama alijua ya kwamba the last prayer yake haitakuwa kwa mikono ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka twende nawe polepole ukanielewe. Leo sitaki kwenda mbio sababu hata juzi nilikuwa nangolewa meno. So huyu jamaa aliling'ang'ana na mdomo yangu akaniumiza. So ninaomba utaenda na mimi. Hallelujah. So huyu mama alijua hatakubali the last call yake ikue kwa mikono ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akajua the last person, the final person ambao kuna say kwa maisha yake ni nani? Ni Yesu Kristo. Hallelujah. Ndio niposa alipokimbia akaanguka kwa miguu yake. Hallelujah. Alijua kuna siri katika maneno ya mwisho ya huyu Yesu Kristo. Na ndio niposa ninakwambia kwamba there must be a last call in your life. Kuna mahali ulifika ukawa unajua kwamba sitaweza pasipo kumuita huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka nitapatiana point kadhaa alafu nitahubiri na nimalize. Number 1. Why is it there is a power in a last prayer?
Over human nature. Number one, they are often personal. Hallelujah. And focusing on seeking peace, forgiveness. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That's where you seek peace and forgiveness and you reunite with God. Hallelujah. Ama unajipatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's where ambao unaona umepigwa vita, unasema I will not continue if I don't go back to the drawing board. I listen what my God says. Hallelujah. But I will not go by the voice of human being. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter where you've gone wrong, but don't go by the judgment of human nature. Hallelujah. But you have to seek God to tell you the final say. Hallelujah. People may judge you wrongly. People may judge you in a different perspective. But what is God saying about that situation you're in? What is the final say of Jesus Christ in that situation? Hallelujah. I want to urge you today, when you are in a very, very messy place, a messy situation, don't listen to man. Man will let you down, but you have to run to Jehovah and let God give you the final say in your life. Hallelujah. Man will say that you are dead. Man will say that you are defeated. But what is the report of God? Hallelujah. What is God saying about that situation? Yes, my friend, I value you. But you are saying to this situation in my life, you are saying that I'm finished. But what about Jehovah? Yes, my brother, you have said it all. I have understood your point. But what is Jesus saying about my situation? Your final say, your final prayer matters a lot in your life. Number two is when you release your pain. When you give your final prayer, that's where you give your final pain. Let us run quickly to this servant of God, Samson. Samson aling'ang'ana sana. Samson alikuwa mtu mwenye nguvu. Hallelujah. Samson alikuwa ni jitu ambayo haungeweza kumpita. Biblia inasema alikuwa anachukua hii inaitwa na Kiswahili inaitwa namna gani? Hii joo, alikuwa anachukua hii. Alikuwa anachukua hiyo joo ama hiyo nira, alikuwa anagonga nao wanajeshi karibu milioni 10, anawamaliza wote. Lakini Biblia inasema ya kwamba kulifika wakati kuna dada, sema dada, sema dada, sisemi wadada wote ni wabaya. Haleluya. Kuna dada ambaye alikuwa amepotea njia, akakutana na mtumishi huyu ambaye jina lake kwa Biblia anaitwa Delilah. Delilah alikutana na huyu mwanaume akampenda, lakini nia ya Delilah ilikuwa ni moja, akammaliza mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sababu waliona huyu Mungu wake ni Mungu ambaye hashindwi, ni Mungu ambaye akisema amesema. Haleluya. Lakini wakasema kuna njia ingine tutashika nao huyu mwanaume. Basi Delilah akaenda akaweza kufaulu na akamkamata, akalala kwa mapaja yake akamnyoa. Walifikiria imekwisha, lakini the final prayer ilikuwa haijasemekana. Mungu alikuwa hajasema final prayer ya Samson. Hata kama mumenyoa manywele yake, lakini kuna Mungu juu mbinguni hajaongea. Hata kama walishika Samsoni, Samsoni alijua kwamba Delilah, haujashika hatima yangu, hautamaliza kile Mungu alianza kwangu. Hata kama umefaulu umenyoa ni sawa, lakini ninajua kuna mahali Mungu ananisikiza. Ninajua kuna wakati itafika huyu Mungu hajazungumza. Basi Samsoni akasema ni sawa. Biblia inasema walikuja wakamshika. Wakati alijaribu akasikia nguvu hakuna tena. Hawa watu wakasema ni sawa, tumemweza. Lakini wakati walichukua Samsoni wakimpeleka kama ng'ombe inaenda kuchinjwa, Biblia inasema minyororo yalijaa kwa shingo, mengine yalikuwa kwa mikono na miguu, wengine wanamdhihaki wanamkanyaga. Biblia inasema kwamba Samsoni alisema kwamba wacha tu tuende tu mahali pale, lakini ninajua kuna wakati itafika. Haleluya. Kuna wakati itafika. Bado Yesu hajazungumza.
Hata kama mlinishika, lakini Yesu hajazungumza. Ninaongea na mtu mahali hapa. Pengine mahali umefika ni kama Samsoni. Pengine mahali yuko ni hali ambayo haiwezi semeka. Pengine mahali umefika watu wamekudhihaki. Lakini ninakwambia kuna maombi ya mwisho ambao Yesu anasikiza zaidi, ambao unatoa uchungu iliyo ndani yako, ambao unatoa kile ambacho ni kidonda ndani yako. Yesu anaposikia neno la mwisho, Biblia inasema ya kwamba Samsoni akaenda mahali pale amefungwa. Kuna kitu ambao walifanya. Walichukua chuma moto wakaweka kwenye macho yake, wakajua yeye ni kipofu. Haleluya! Hata kama mtavunja mguu, lakini Yesu kama hajaongea, Millicent hawataweza. Hata kama watachukua mzee, lakini kama Yesu hajaongea haitawezekana. Hata kama watachukua watoto, waambie kama Yesu hajazungumza haitawezekana. Hata kama mnasema mnachukua kazi, hiyo kazi mchukue, lakini narudi kwa faila. Yesu kuna jambo gani katika hali yangu? Haleluya, pigia Yesu makofi. Wakamtoa macho yake. Biblia inasema ya kwamba Samsoni akawa ni kipofu, akawa hawezi kuona tena. Wakasema imekwisha. Lakini angalia, kuna kitu moja huyu mwanaume alifanya. Alikaa peke yake, akaona wanaweka sherehe, wameweka ngoma na bash. Akasema wakati ni sasa. Wamekusanyika wote. Akasema, now God, give me the final word. I want to hear the final word. I want to hear the final word. Wamekaa wanasherekea. Ni kweli wamenikamata, ni kweli wameng'oa macho, lakini kuna jambo moja hawajaelewa. Haujazungumza Bwana, haujazungumza Jehova. Akaambia Yesu maombi moja, akasema Bwana, nipatie nafasi ya mwisho. Haleluya, nipatie nafasi ya mwisho. Ndio ninajua ninakwisha, lakini nafasi yako ya mwisho ni ya maana. Kuna mtu naongea naye mahali hapa, mahali umefika unataka Yesu aongee. Umekuwa ukijiuliza kwa nyumba, kwa nini familia yetu peke yake? Lakini nakwambia kuna neno ambalo linakuja katika maisha yako. Huyu Mungu hajaongea maneno ya mwisho. Hao ndugu zako wamekata kauli, wamesema huyo yuko Kenyatta Hospital, huyo amekwisha, tutazika. Lakini Yesu anasema nini? Yesu akikuona anaona tena miaka ingine 10. Akikuona anaona miaka 30. Akikuona anaona hautakufa. Basi watasema waliosema, lakini Yesu anasema nini? The last say, my last call, my last call. Samson had a last call. Akaambia Mungu, nimekuja tena, wamenishika ni sawa, but I want to hear the last call. Akaambia Mungu ni sawa, give me the last chance. Give me the last opportunity. Give me the last chance. I want to pray to you today. The last chance of Jehovah. I want God to give you the last chance today. Hallelujah. Hebu nisomee Luka. Umesimama nikakuona. Luka 23 verse number 46. I want to start from there. My last call or my last prayer. You will never die because of the situation you're in. Man will not take away what God has given you, but God will restore it when the time comes. Hallelujah. Luka 23. Kuanzia 46.
Luka 23:40
Aha.
Agano inasema, Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Aha. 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 Hallelujah. Sikia. Huyu ni Yesu akifanya huduma. Oh my God. Yesu alifanya huduma sana. Yesu alikuwa ni mtu amejawa neema. Hata shetani alimjaribu mara mingi sana. Na Biblia inasema kwamba hakukuwa binadamu wa kawaida. Ndio ninajua alizaliwa na Mary, na ninajua baba yake ni Yusufu. Lakini Yesu anatambulika kama mtu sio wa kawaida. Siku moja alikuwa anafundisha hekaluni, akawa ako na hekima ya hali ya juu sana. Hata wale wazee hawangeweza kumwelewa. Walishindwa, huyu ni kijana aina gani? Lakini angalia, licha ya hiyo yote, Kuna wakati ambayo ilifika akamaliza kila kazi aliyofanya, lakini angeweza kata roho. Haleluya. Angeweza kata roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Walimtundika msalabani, wakafikiria yote yamekwisha, lakini angalia, bado Yesu alikuwa na last call pale msalabani. Haleluya. Bado Yesu alikuwa na prayer. Akasema, ndiyo Bwana, nimemaliza kazi ulionipatia, lakini maisha yangu haitakaa kwa mikono ya watu. Maisha yangu haitakaa hapa duniani. Maisha yangu ninaikabidhi kwako. My last call to you, Jehovah. What do you tell God when you are depressed? Ni nini unaambia Mungu kwa wakati wako wa mwisho? What is your final prayer to Jehovah? Hallelujah. What do you tell God wakati mambo imechemka? Hallelujah. What is your last call? Hata Yesu alijua hawezi kufa kama hajasema maneno ya mwisho. Pale msalabani ndio alifika, ndio waling'ang'ana wakamuweka, lakini haikuwa imekwisha. Lazima angezungumza msalabani. Akasema, ye Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, maisha yangu, hii nafsi yangu Bwana ninaikabidhi kwako. Lakini angalia, kuna kitu ilifanyika hapa msalabani, kuna maneno yalitendeka. Biblia inasema kwamba aliwekwa katikati ya wezi wawili, lakini kuna mwizi mmoja alijua haitaishia hapa Kalvari, haitaishia kwa ibao, lakini kuna mtu yuko hapa. Haleluya. Kuna mtu yuko hapa aligundua ufunuo. Ni yule ambaye atajua ufunuo la neno la Bwana ndiye atajua mahali ataelekeza neno la mwisho. Huyu ambaye alikuwa ni mwizi mmoja alikuwa anaongea vibaya, anasema wewe si ujisaidie, wewe si ujitoe kama wewe ni Mesia. Lakini Yesu alimtazama akamwambia, wewe haujui, wewe haujui Mungu wangu hajazungumza bado, hajasema bado. Kama atasema nirudi nitarudi, akisema niende nitaenda. Wewe unaongea kitu haujui. Lakini iliangukia mmoja akajua kwamba hapana, huyu sio mtu wa kawaida, hakuna neno la mwisho, haitaishia hapa msalabani. Haleluya. Akamwambia, sikiza Yesu, ninajua wewe ni mwanaume sio wa kawaida. Siku ile utaenda paradiso, siku ile utaenda paradiso. Alijua maybe sio leo, wakati baba yako atasema imeisha, na wewe uingie paradiso, na mimi unikumbuke. Unikumbuke Yesu. Unikumbuke Yesu. Hata kama nitakata roho, that is my last prayer to you. When you go back to the Father, just remember me. Remember me, Jehovah. It doesn't matter what you have gone through. It doesn't matter what people will say about you. Don't care about their words against you. Don't care about what they say against you. But what matters is, what did God say about your condition? Bwana Yesu asifiwe. That's how it's supposed to be. Now, number two, the last prayer will give you a divine intervention to overcome a distinct life of pain. It will let you to overcome the distinct life of pain. Most of us tumeishi maisha ya uchungu. Wengine tunatembea tumevaa vizuri ni sawa, lakini tukienda kwetu kwa chumba ya kulala tunalia machozi. Wengine tumekutana kanisani tumesifu Mungu, lakini tunapotembea barabarani tunaongea peke yetu, hakuna mtu anatusikia. Watu wamekata kauli wakasema umeisha, umeanza kukonda, wamekupatia majina, wamesema huyu tutazika next year. Ni sawa, lakini nataka nikwambia kwamba Yesu hajasema utakufa. Yesu hajasema imekwisha. Watakujaji na mwili yako, lakini Yesu anasema bado mwanangu, nitatembea na wewe mpaka mwisho wa dahari. Hata kama watasema unaisha, wewe hauishi saizi, lazima neno langu litimie kwako. Wakati unalilia Bwana, the last call, the last prayer, that's when you express that pain. Hallelujah. And you tell God, help me. Hallelujah. Number three, it is a heart center of honesty. The last prayer is the heart center of honesty. That's where you are honest to God. That's where most of us cry to God.
That's when now you don't need any person besides you. That's when now you want to connect with heaven. You don't even need a brother or a sister. When that moment of pain comes, it's a moment of your interaction with God. It's where you go and kneel down and cry to God. You are being honest to God. Hallelujah. Kuna wengine tuko hapa, mambo iko ndani ya moyo wetu hatuwezi weka hadharani. But wakati unataka kusikiza kwa Mungu akupatie neno la mwisho, that's when you are going to be honest to God. You are telling God, I am coming the way I am. Hallelujah. Nimekuja jinsi nilivyo. Nimekuja nikiwa ninanuka. Binadamu alinikimbia lakini ninanuka. Baba, lakini nimekuja. Hallelujah. Hivyo ndivyo Samsoni alienda kwa Bwana. Samsoni alinuka. Samsoni hakuweza kukuwa mtu wa maana tena. Macho imeenda, ni kipofu. Huyo ni mtu ananuka, hana maana tena. Hata angekuja kwako ungemtoa. Samsoni angekuwa hawezi kufanya chochote. Amejaa minyororo kwa mikono na shingo. Wanamchoma, wanamdunga kila mahali. Lakini wakati ambao unanuka, hapo ndipo unaleta the last prayer. Ambia Mungu, nimekuja sasa. Watoto wamekwama na mimi, nyumba imekwama na mimi, ndugu wamenikimbia, lakini hata kama imefika hapa, Yesu, wewe ni Mungu ambaye unakumbuka walioachwa. Baba, kumbuka nyumba yetu. Mungu, kumbuka nyumba yangu. Samsoni hakunyamaza, alikimbia akaambia Bwana, nimekuja tena. Haleluya. Ninaongea na mtu mahali hapa ambaye anataka kusikiza kwa Bwana, ambaye ako na neno la mwisho, anataka Mungu amnenee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, recognition of divine sovereignty. Hallelujah. That's when now you recognize who has power in your life. It is a human being or it is God. There are some of us, we just live a daily life without even knowing who is Jesus is in our life. Hatujui Mungu ni nani kwa maisha yetu. But when the moment of pain comes, that's when you know who is God in your life. That's when you will know who is this man that is called Jesus in your life. There is a place where man can fix you. Unless useme, mpaka useme Mungu, kwani umeniwacha? But Biblia inasema kwamba yeye Mungu atakukujia wakati ambao umebaki. Angalia, wale watumishi wote wa Mungu, wale ambao walitumika kama kina Musa, Mungu aliwaita wakiwa peke yao. God has to isolate you from some elements. That's when he's going to use you. When the call of God comes in your life, he will need you to be alone. Ata create situation mpaka ubaki peke yako. Hallelujah. That's when he will come. Hezekiah, he was just there. Lakini neno ilikuja, akaambiwa weka nyumba yako tayari, unakufa. Lakini alijua kwamba wewe tu umeleta ujumbe sababu umetumwa. Lakini aliyekutuma ni Yesu. Aliyekutuma ni mbingu. Sijasikia inanena nini kwa maisha yangu. Akasema ni sawa, akafunga mlango. Tuonane bye bye. Akarudi kwa milango tena akafunga. Biblia inasema aligeuka akapiga magoti. Akaambia Jehova, give me your last word to this message. Hallelujah. I want to hear the last word from you. Basi yule aliyeleta ujumbe akaambiwa tena, rudi tena. Kuna watu walileta ujumbe wakifikiria umeisha, lakini unapoita mbingu itainuka tena. Ataambiwa wewe peleka tena ujumbe. Wakati ambao ulienda sikumaliza, leta ujumbe tena. Atakuja kuambia Millicent, nimerudi tena. Yesu amekataa. Haleluya. Haijalishi ni nini watasema, lakini bado Yesu hajazungumza. Ningekwambia wewe sikiza Bwana, wacha kulia kwamba umebaki, lakini ambia Yesu, ninataka kusikiza kwako. Ninataka kusikiza kwako unasema nini? Ninataka kusikiza wewe unasema nini? Haleluya. Hapo ndipo Mungu anakuja na anakuambia kwamba mimi mwenyewe ndio niko na last say kwako. Haleluya. Ninahisi ya kwamba kuna neema mahali hapa. Wewe ambaye unayenisikiza, neema ya Mungu isipite ikuache, lakini connect na mbingu saizi, sababu kuna vitu Mungu ananiambia nikwambie. Anaenda kukuconnect na watu ambao watanena mema ambao wametumwa na Bwana, na anaenda kutoa uchungu ambaye iliyoko ndani ya moyo wako. Kuna watu wameishi na kidonda ndani ya moyo wao, wameuliza ni nani atatusaidia, nani ataokoa nyumba yetu? Neno la Bwana linakuambia kwamba kuna maneno Yesu anatuma kwako, na Mungu ananiambia nikwambia kwamba hiyo maneno yao ni yao, lakini ya Mungu inakuja.
Pengine wametangulia na yao, lakini ya Mungu iko nyuma. Ya Mungu iko nyuma kwako. Anapoachilia neno lake, hata yao haitakuwa na say. Haleluya. Yao haitakuwa na say kwa nyumba yako, haitakuwa na say kwa kazi yako, haitakuwa na say kwa watoto wako. Haleluya. Nisomee Revelation 1:8. Inasema namna gani? Aha.
Ufunuo 1:8 kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili.
Aha.
Agano inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, Mwenyezi.
Ah. Aha. Aya, nisome 20.
Hiyo hiyo tu.
Oh, haina 20, sorry. Imefika mpaka wapi?
Imefika 20.
20.
Agano inasema, siri za zile nyota saba uliziona katika mkono wangu wa kuume, na vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika, samahani, ni malaika yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mungu jinsi alivyo mkuu. Kwa nini unahangaika na wanadamu? Kwa nini unahangaika na maneno ya wanadamu? Angalia, anasema kwamba yeye ndiyo Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu mwingine ako kinyume na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So unaposikiza na unapokaa, wewe usiwe una revenge. Hallelujah. Au usiwe mtu ambaye unalipisha kisasi. Wewe mwambie tu Bwana, wewe ndio Alfa na Omega. Kanisa yote na vinara yote, huyo ndio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unajua huyu Mungu wako ni mkubwa, kwa nini uhangaike na maneno tu ya binadamu? Kwa nini uhangaike tu na maneno ambayo binadamu anakufa leo, anagonjeka, anakufa kesho? Haleluya. Ninataka kuongea na mama ambaye yuko mahali hapa anisikiza. Wakina Paulo, sikia. Wakina Paulo hawakusikia kile ambacho serikali ilisema. Walikuwa wameambiwa ukijaribu kumuita Yesu hivi tunakumaliza. Walipitia shida, lakini walisema tunajua huyu ndio kanisa. Haleluya. Hamtatufunga mdomo. Wewe ni serikali sawa, lakini huyu ndio kanisa. Hizi ndio vinara saba. Huyu ndiye Mungu aliyetuita. Huyu ndiye Jehova ambao tutamuinua. Huyu ndiye bulldozer. Tutamuita hata kama tunakufa. Biblia inasema kwamba hawakuchoka na chochote, hawakukuwa intimidated, sababu Yesu hajasema, Mungu hajasema imekwisha. Hajawaambia wafunge mdomo, hapana. Walisema sisi tutahubiri, tutaenda Jopa, tutaenda Israeli, tutaenda Israel, tutasema neno la Bwana. Wengine ndio walikatwa shingo, lakini walisema neno itaendelea. Kama mlikata shingo ya yule, sisi tutahubiri Yesu, sababu yeye ndiye ako na neno la mwisho. Hata kama mtatuchoma. Wengine waliingizwa kwa oil moto, walisema tutakufa. Haleluya. Ninaongea na jemedari wa Bwana ambaye anasema tutanyamazishwa na kelele ya wanadamu. Wanadamu watasema yao, lakini Yesu anasema nini kwa kanisa? Anasema yeye ndiyo kanisa. Usisikie wanadamu pale nje wanakupatia yote wanayo kwa kichwa yao, lakini Yesu anasema nini? Anasema mimi ndio kinara, mimi ndio ninasimamisha kanisa. Hata kama wanasema usihubiri, wewe endelea kuhubiri Injili. Mimi nimekupatia upako ambayo hakuna binadamu anaweza maliza. Wanaweza toa macho, lakini hawatatoa upako ndani yako. Hata kama utakuwa kwa wheelchair, lakini upako yangu itakuwa kwako. Hata kama watakuvunja mikono, lakini upako itazungumza. Wengine waliponya na kivuli, kivuli yako itaponya viwete. Mahali utapita wewe, mahali utapita viwete wataamuka. Mahali utapita vipofu wataamuka. Huyu Yesu ni bulldozer. Anaposema ni sawa, mwambie Yesu nimekuja tena. Ambia Yesu nimekuja tena. Yeye ni bulldozer. Unapomuita hakuna neno kwa maisha yako. Yeye ndiyo kimbilio letu. Yeye ndiyo bulldozer. Kwa waumini wote wanayenisikia, mlilie tu huyu Bwana, sababu yeye ndiye anaweza yote. Yeye ndiye ako na final say. Wewe utakufa na kansa.
Hautakufa na kansa. Hiyo kansa haitaua ndugu yako. Hiyo kansa tumekataa, haitaua ndugu yako. Watu walisema amekwisha. Hiyo kansa itamuua. Huyo mama yako ambaye ni mgonjwa, ninaambiwa nikwambia kwamba Mungu bado hajaweka kikomo, hajaweka full stop kwa hali yake. The final call of God. Your final call matters. You can cry again to Jehovah. You can tell Jehovah, don't say it is over. Man cannot say it over until Jehovah you say it is over. My soul and my life, it's dedicated to you, Jehovah God. It will never be over unless you say it is over. It will never be over unless Jehovah say it is over. You can remind God again the best thing you've done during your days. You can tell God, Jehovah God, remember how I used to work in your house. Remember how I used to do your work. Then I want you to remember my mother. I want you to remember my dad. I want you to remember my children. Let them never die with the word of man. But I want you to rescue them again in the mighty name of Jesus. The hands of man doesn't have anything good to your life. But God can bring something good in your life again. When you cry to God, I want to tell you, He can change a negative thing to be positive in the mighty name of Jesus. Oh my God. Inua tu mikono yako juu. Kanisa, inua tu mikono yako juu. Jameni, inua tu mikono yako juu. Kuna mtu amekuwa na uchungu kwa moyo wake sana. Ameona ni kama alifika mwisho. Lakini nataka nikwambie upako iliyo ndani yako inaenda kukutetea siku ya leo. Kilio uliolia miaka 10, Yesu ananiambia nikwambie bado. Wanadamu walikata kauli wakasema wewe hautaenda mbali, hautabadilisha boma yenyu. Lakini neno la Bwana linaniambia nikwambie wewe utakuwa baraka. Na wachilia neema juu yako. Angalia, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Ninawachilia Bwana, inua mikono yako juu.
Asante, asante.
Kanisa, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, angalia, angalia, angalia.
Asante Mungu.
Inua mikono yako juu.
Inua mikono.
Angalia, angalia, angalia. Hiyo ni moto, hiyo ni moto.
Inua mikono yako.
Kuna wengine watatembelewa. Angalia.
Inua mikono yako juu.
Angalia, angalia, huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu, huyo ni Yesu.
Inua mikono yako juu.
Ushers, ushers, ushers.
Inua mikono yako, inua mikono yako.
Ushers, kuwa macho. Kuna watu wanatembelewa.
Inua mikono yako, inua mikono yako juu.
Kuna watu wanatembelewa.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako, inua mikono yako.
Kuna watu wanatembelewa. Ba, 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 ba.
Inua mikono yako.
Yes, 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 yes.
Popote ulipo ukainue mikono yako. Popote ulipo ukainue mikono yako.
Oh yes.
Popote ulipo ukainue mikono yako.
Oh yes.
Wale wameinamisha kichwa, inua mikono yako.
Yes.
Wale wameinamisha kichwa, ukainue mikono yako.
Toa tu hiyo uchungu ndani yako. Tolea Yesu hiyo uchungu.
Ukainue mikono yako.
Mwambie Yesu, nimekuja.
Ukainue mikono yako. Ukainue mikono yako.
Yetu ilichekelewa.
Wacha kuinamisha kichwa.
Oh, walisema hakuna mtu ataolewa.
Inua mikono yako, inua mikono yako. Kuna upako, kuna upako ndani ya nyumba ya Mungu. Kuna upako ndani ya nyumba ya Mungu.
Ndio, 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 ndio.
Hiyo kipako chako.
Ndio, ndio, ndio.
Mungu anataka kunenea jambo la mwisho siku ya leo.
Ndio, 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 ndio.
Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Yule ameinamisha kichwa chake, uache kuinamisha kichwa chako, kwa sababu nasikia nguvu ya Mungu, nasikia nguvu ya Nabii, nasikia nguvu ya jemedari. Mungu analeta upako upya. Mungu analeta upako upya. Mungu analeta jambo la mwisho. Hata kama watu wameongea, Mungu analeta jambo la mwisho katika maisha yako.
Usiachwe nyuma.
Watu wameongea, lakini kwa maisha yako leo Mungu anataka kunena jambo la mwisho.
Usiachwe nyuma. Oh, usibaki nyuma.
Alinena jambo la mwisho msalabani, akasema ya kwamba siku ya leo nakwambia utakula na mimi kwa Baba yangu katika mikono ya kulia.
Usibaki nyuma.
Akaambia yule mtu ambaye alikuwa amenyenyekea, inua mikono yako, inua mikono yako.
Yeah. In the name of Jesus. We break every altar. We break every altar. In the name of Jesus. Yes. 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 Yes.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kunaye nguvu kwa maneno ya mwisho. Kunaye nguvu kwa maneno ya mwisho.
Oh.
Kunaye nguvu kwa maneno ya mwisho ya Yesu.
Oh.
Leo utasema maneno ya mwisho katika maisha yako, atasema neno la mwisho.
Ah. Ah.
Haijalishi umehangaika, haijalishi umegonjeka, haijalishi wamenena, haijalishi umetembea uchi, kunaye jambo la mwisho, kunaye neno la mwisho, kunaye neno la mwisho, kunaye neno la mwisho.
Ah. Ah. Maneno ya mwisho. The final say. The final word. The final word. Yes. Ah.
Inua mikono yako, tunataka kuita Yesu.
Oh.
Tinga tinga badi malo wadu waliongo Yesu.
Oh.
Inua tu mikono yako juu tuite Yesu. Aseme jambo la mwisho kwa maisha yako.
Jesus.
Aseme jambo la mwisho kwa maisha yako. Aseme jambo la faida. Aseme jambo la afya.
Oh.
Aseme mwili ya afya.
Ah.
Yes.
Yes, Jesus.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes. Yes.
Power.
Yes. Yes.
Yeah.
Yes.
Ah, Jehovah.
Yes.
Yes.
The final word.
Yes.
The final word. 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 The final prayer. The final prayer. The final prayer. Neno la mwisho la Jehova. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Neno la mwisho ya maombi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh!
Yes.
Oh! Neno la mwisho. Neno la mwisho. Oh! Neno la mwisho.
Yes.
Kwa Bwana, kwa maisha yako. Yesu akuponye. Yesu akuponye. Yes. Pokea. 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 In the name of Jesus. Pokea.
Yes.
Pokea. Pokea.
Jambo la mwisho.
Pokea.
Power.
Pokea. Pokea.
Power.
Pokea. Maneno ya mwisho.
Power.
Maneno ya mwisho.
Teko.
Ah ah.
Jambo.
Ah ah.
Mwisho.
Walisema.
Sema jambo la mwisho.
Walisema. Yesu ameshuka. Yesu ameshuka. Yesu ameshuka.
In the name of Jesus.
Ah ah, Yesu ameshuka.
Ah, yes.
Angalia, angalia. Hiyo ni moto.
Ah, Jehovah.
Hiyo ni moto. Hiyo ni moto.
Ongea jambo la mwisho Baba.
Yesu ameshuka. Ah ah ah.
Ongea maneno ya mwisho Yesu.
Ah ah. Yesu ameshuka.
Iwe machungu na kilio,
Ah ah.